Kwaya ya Wokovu.
Bro, it's your turn, bro.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tupigie waimbaji makofi na vigelegele. Najua Mungu anatupenda sana. Kufika kwetu siku ya leo, hatufike kwa sababu ya nguvu ya miili yetu, hapana, bali tunafika ni nguvu ya Roho, nguvu ya Mungu. Haleluya. Najua kwamba tunafika sasa, tunaenda kufinali, tutacheza sana. Haleluya. Nataka nielewe watakayecheza wapandishe vidole juu. Wanaopenda kucheza wapandishe vidole juu. Tutacheza miziki ya Mungu, haiko ya kibinadamu. Haleluya. Tupandishe kwanza vidole juu. Wale ambao watacheza ndio watacheza, wapandishe ndio wasimame. Na wale wengine ambao wanaona kwamba hawezi kucheza na Mungu waikae chini. Wenye watacheza ni wanani tuone. Kumbe kanisa hatutacheza, kwani hatutaki kuimba. Tunafika muda kabisa tunataka kukaribisha mhubiri kwa sababu hatutaki kupoteza. Nasema tumchezee Mungu. Hauwezi kuchezea Mungu wakati wa wimbo. Si ndio hivyo? Sasa kama unasema kwamba hutamchezea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Karibu tumwimbie Mwenyezi Mungu. Tusimame, tusimame tafadhali, tusimame. Tusimame, tusimame. Unaona, ndio maana mibaraka yetu inapotea potea. Mungu anaweza kupatia 1000 unaitumikisha bila kuelewa, kwa sababu haupendi kuwa karibu na Mungu. Haleluya. Unapenda kuwa karibu na supervisor. Bwana Yesu atuhurumie. Supervisor akisema kuwa simameni kazi, tunapatia maboksi, si kwetu tunasimama tunaokota maboksi. Lakini supervisor wa Mungu anasema tusimame, mnatia kiburi. Mtabarikiwa kweli? Ombe Tata, ombe Mwana, ombe Mtima, tuwe makala. Ombe Tata, ombe Mwana, ombe Mtima, tuwe makala.
I think you was James, right?
Tusimame tafadhali, tusimame.
No, it's Omba.
Okay.
Hey, Omba's over there? Tell her to come here.
Tunatoa sadaka na tunatoa sadaka.
Hey, Gloria, call Omba. Call Omba. He's outside. He's right there. He's by the boys' bathroom. Get Clementina. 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 Hey, bro. Hey, Carlos, Carlos. Come here. Come here. Come here. Go call him up. Go call him up. Look, he's over there. Look, he's over there. Call him up. He's right there. Carlos, come here. Over here. Clementina, he's over there. He's right there.
Roho Mtakatifu kawashukia kama ahadi ya Mwokozi. Mana, mana, hi.
Give it to Jameson. Give it to Jameson.
Tusimame. Ni muda wa kuendelea sasa kusikia neno la Mungu. Cha kwanza naweza
Come on, man.
zinatukaniwa kwa sababu jinsi tunavyojua hakuna mtu anayeitwa Muislamu anaweza kuingia na simu na kuchezesha simu ndani ya msikiti.
Just die.
Wako na order yao na ni ile inatakiwa, lakini humu ndani ya ibada hii unakuja kukuta wamoja wanachati, wengine wanaangalia mpira na wengine wanaangalia mapicha. Ukimkataza anakuwa kama vile anasikia tena anaingia. Sasa hatutaki kuzungumza mengi juu ya hii kitu. Tunakuja hapa ili kila mmoja apate kile ambacho anachokitafuta machoni pa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ikiwa wewe unaona ya kwamba unakuja kuleta fujo ili watu wengine wasisikilize mahubiri, tafadhali huwa unabakia nyumbani. Tafadhali huwa unabakia nyumbani, huwa unabakia nyumbani, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanakuja na magonjwa ili wapone. Kuna watu wanakuja ili wapate kuwa matajiri kupitia Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanakuja ili wapate kubarikiwa kwa njia zingine. Sasa wewe ikiwa umetumwa na Ibilisi, unakuja kuleta maneno ambayo inaweza kusababisha hata mwingine ambaye yuko pembeni yako asipate kufuata mahubiri, ni vyema kuwa unabakia. Mtanisamea kwa sababu nitasema haya kwa sababu tuwe tunajielewa. Shuleni kuna watu ambao wanatumwa na wazazi wao waende shuleni ili labda kesho naweza kuwa leader. Na ulimwengu wa giza nao unatuma watu shuleni ili waende kuharibu wale watu, watoto wa watu ambao wanaenda kufuata vipaji vyao kule. Sasa tusiwe hata vile ndani ya kanisa. Ijapokuwa Biblia inasema kwamba hata magugu na gani vikomae pamoja, Mwenyezi Mungu atachagua. Hiyo ni kweli, lakini hatutakuwa tunaona magugu, si kwamba kuhukumu, lakini ninasema kufuatana, tuache hiyo tabia. Sio mahali pa kuangalia mpira ndani ya kanisa unapokuja ibadani. Sio mahali pa kuangalia mapicha unapokuja ibadani. Ni mahali unakuja kufocus na Mungu wako. Bwana Yesu apewe sifa. Tusimame, tusimame. Na pesa yo nini Nzambe nanga na pesa yo nini, na pesa yo nini, oh na pesa yo nini Nzambe, Nzuri kwa dunia, wale wanaojua Mungu ni nani, wanaojua utu ni nini. Zaburi hii imetoka wapi? Niliishi maisha gani mpaka Zaburi mpaka itokee niandikwe? Mwandikaji wa Zaburi alikuwa na maisha gani mpaka fikirie kuandika Zaburi hii? Zaburi hii ilitoka mbali sana. Tusome Zaburi ya 122. Tusome 122. Zaburi anzia hapo hapo. Naweza kuishia kwa kutatu ama nne tu. Neno moja tu tunapenda kuchukua hapo. Kuna neno moja tu tunapenda kuchukua.
Zaburi ya 122 mstari wake wa kwanza, Biblia inasema, nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Mwenyezi Mungu. Sasa tupo tumesimama kwenye mlango yako, ee Yerusalemu.
Nalifurahi sana waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Huyu ni Daudi. Aliishi maisha gani mpaka furahia? Sio waliniambia twende, waliposema twende nyumbani mwa Baba, ilinifurahisha sana. Daudi aliishi maisha ya matatizo yalitokea. Hata kukamata ufalme wake ulianza matatizo. Kukamata utawala kutoka kwa Sauli kuingia kwake ilikuwa ni vita. Mpaka akashinda utawala, akapata utawala. Akasongwa na mambo tofauti, mambo ya nje na ya ndani. Ilikuwa ni vita vya maneno, ilikuwa ni vita vya kumwaga damu. Hadi nyumbani mwake damu ilimwangika, watoto wake walishindana, wakauana wao kwa wao, akawa na shida, akajaribu kukusanya watu, tukutane kwenye hekalu la Bwana, kwa maana tumeahidiwa baraka na Bwana katika mlima Sayuni. Tuelekee kwenye hekalu tupate na aina gani ambapo tunaweza kuishi. Watu ambao walisikia. Alilalamika sana, akalalamika sana, lakini siku moja neno likatokea. Na alifurahi sana waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana. Na Bwana alijibu. Kwa maana tumeahidiwa baraka kwenye mlima Sayuni, tumeahidiwa kuabudu Mungu kwenye mlima Sayuni, tumeahidiwa kusoma sheria zote za Mungu kwenye mlima Sayuni, tumeahidiwa kusikilizana kuna kuonyana kwenye mlima Sayuni. Hapo akapata mwafaka mpaka hadi akapata furaha, akapata majibu, na moja kwa moja akaimba wimbo wa Zaburi wa 133. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ahimidiwe. Na Zaburi anaipamba na maneno mazuri, imepambwa kwa maneno mazuri. Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza. Neno vema, hata Mungu alisema neno vema alipoumba mbingu na nchi na mwanadamu, akasema, akatia vema.
Migogoro na migawanyiko. Bwana Yesu tuhurumie sana. Akaona baraka sasa zinatokea, ni kama mafuta mazuri kichwani mwa Haruni. Akakumbuka mafuta ya baraka iliyomiminwa makuhani wakati aliposimamishwa kuwa makuhani wa Mungu. Mafuta yalikuwa mafuta mazuri yenye baraka, ilimiminwa kwenye kichwa, ikashuka mpaka kwenye ndevu, ikazunguka, ikashuka mpaka kwenye upindo wa vazi lake. Baraka zinatiririka kwenye pindo la kuhani, na kwa watu wote wanaokaa na kuhani, wote hunukia harufu nzuri ya mafuta. Mafuta yako ni matendo yako siku ya leo. Mafuta yako ni kutoa neno la Mungu maishani mwako. Mafuta yako ni kujaa nguvu za Roho Mtakatifu maishani mwako. Mafuta yako ni kuwa na uhusiano bora na ndugu kwa ndugu. Mafuta yako ni kuishi pamoja kwa umoja. Je, tuwe na mafuta ya Roho Mtakatifu na badilishe mwenendo wetu na matendo yetu. Ndugu huyu aliona mambo haya ni bora zaidi, na alipenda sana kuyakazia na kuyaonyesha watu jinsi ilivyostahili watu kuishi na kukaa. Akafananisha watu na mlima Sayuni, akafananisha watu na mlima Herboni, milima iliyokuwa na baraka wakati ule. Mlima Herboni ulikuwa ni mlima ambao wenye kuleta maji wakati wote, baraka zinatiririka wakati wote. Hata wakati wa kipwa wanapanda mimea na inaota. Ulikuwa mlima wenye kupendeza wana wa Israeli. Ndani yake kulikuwa baraka za maji, maji yaligandana kila wakati. Mlima ule ukazaa mpaka mto wa Yordani, ndani yake umetoka na mlima wa maji mazuri, ambao watu walivuka maji yale na kubatizwa ndani ya mto ule. Ulifananishwa na mlima Sayuni, mlima ulioibiwa baraka wana wa Israeli. Walikuwa wanaasi hata mlima ule kukaribia kuingia ndani yake. Tulikuwa tunapoteza baraka za Mungu, ahadi za Mungu, upendo wa Mungu, maandalizi ya Mungu maishani mwetu. Walikuwa wanayapoteza haya yote. Kisababisha ni nini? Kukosewa na amani kwa Daudi, mpaka akaimba wimbo huu sasa, kwa kuona kwamba amepata suluhisho la maisha aliyokuwa akiyaishia. Hayakuwa na baraka, hayakuwa na amani, haikumpendeza wala haikumfurahisha na haikupendeza wana wa Israeli. Watu waligawanyika, watu walikatana katana, machafuko si machafuko, lakini walipomrudilia Bwana kwenye mlima, kwenye hekalu, na wote wakapata majibu ya maisha yao. Tujihadhari sana ndani ya kanisa. Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu kukaa pamoja kwa umoja. Tunaweza kuwa pamoja na tupo umoja katika familia na katika kanisa la Mungu, na hiyo haitazalisha. Tunaweza kuishi maisha gani hata tukiwa matajiri wa namna gani, na tupo na shirika takatifu, shirika la umoja, hatuna jibu ya maisha. Shetu wana wa Mungu, tujijuje kila wakati katika maisha. Wanaoitwa wa Kristo, wanaoitwa wana wa Mungu yule aliye hai, waliokombolewa katika laana ya mauti, wanaofanyika viumbe vipya katika Yesu Kristo, wanaofanyika mashahidi wa neno la Mungu, waliompokea Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao. Je, tuwe mfano wa furaha, tuwe watu tizama jinsi ilivyo vema ndugu kukaa pamoja kwa umoja. Tafuta umoja, tafuteni amani na watu wote, tafuteni amani maishani mwako. Fanya hatua ya maisha yako kutafuta amani.
Ndani ya nyumba ya Mungu. Na kama mtu anatoka, tangaza habari njema kwa mtu ule apate kuokoka, atoke katika maneno ya dunia. Tufuate nyayo ya Kristo, tumtafute Mungu muumba wa mbingu na dunia, aliyemtoa mwana Yesu Kristo kuwa dhabihu na sadaka takatifu kwa wanadamu wote, na turithi uzima wa milele. Sisi tunaenda mbinguni na dunia ijue kama inaenda wapi. Lakini tunatoka duniani na tunaenda kukaa pamoja na Mungu. Tuwe wanaoishi pamoja kwa umoja, kwa kumsifu Mungu aliye hai. Tusimame imara katika Mungu. Tusimame imara ndani ya Mungu. Tusikumbwe kumbwe watu walio na hakika ya uzima wa milele. Tuna baraka tele, tuna ushirika takatifu. Mshirika wetu na wivu wa mtu kutenda dhambi, mtu kuanguka katika dhambi tena. Hiyo ni ole kwa mwanadamu, maisha ole. Tusimame imara, tulinde imani yetu na tukae pamoja na Bwana milele. Na Mungu alibariki neno lake, tuseme amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tupige kwanza makofi na vigelegele kwa neno. Tunajua kwamba tumelishwa neno la Mungu, na neno linapoanguka tufanye nguvu tuliweke ndani ya mioyo yetu. Haleluya. Na Biblia iwe rafiki yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoitwa watoto wa Mungu, hii ndiyo kitabu chetu kinachotuongoza. Haleluya. Juu alipokuwa anahubiri hapa, na wakati unaposoma Biblia hapa unaelewa zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Acha niwaambie kitu kimoja juu tunapataka maushuhuda za watu. Kuna baadhi ya watu ambao wameokoka wanasema ya kwamba unapoingia kikundi ya siri, sherti uwe na kitabu. Ile kitabu ni mwongozo wako wa ile mambo ya siri ambayo unafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sisi wa Kristo, kitabu chetu ambacho kiko na siri yetu na sisi ni hiki. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndiyo maana unaposimama na kitabu hiki China, unakifungua unakisoma, sijui kama unaweza rudia Amerika. Unapoenda Somalia na kitabu hiki, sijui kama unaweza rudia hapa Amerika. Kuna manchi nyingi unapoonekana na Biblia sherti wakuue. Sasa swali, kuonekana na Biblia, kwa nini wakuue? Siri wao wanajua. Bwana Yesu apewe sifa. Ni sisi ambao hatujui siri ambayo iko ndani ya Biblia. Na maneno ambayo mtumishi wa Mungu ameyanena siku ya leo, tunapoyaweka ndani ya mioyo yetu tutafanikisha. Bwana Yesu apewe sifa. Tunakuja hapa kanisani, mimi hasa niwaambie ukweli, nakujaga hapa kanisani vitu vitatu: aidha Biblia.